Nipo hapa kushare nawe nguzo tatu za biashara. Unapokuwa unaenda kujenga biashara zako, kumbuka kwanza biashara huwa haifanywi, biashara huwa inajengwa. Jambo la msingi sana hilo. Na watu wengi wakiwa wanadhani kwamba utaingia kwenye biashara leo na kesho mambo yatakuwa bie, hapana, inachukua muda. Kwa sababu biashara hujengwa kwa nguzo kwanza tatu. Nguzo ya kwanza huwa ni nguzo muhimu sana, hii ni nguzo ya process, ni mfumo huu. Itatakiwa ujenge kwanza mfumo wa biashara yako ili kuhakikisha kwamba unaweza kupata matokeo mazuri. Huu ni mfumo wa kuhakikisha kwamba utakuwa na utaratibu wa kufuatilia mahesabu, namna ya kukusanya pesa yako. Utakuwa na utaratibu wote kuanzia pia namna utakavyoajiri wafanyakazi, namna utakavyokuwa unawafukuza wafanyakazi, namna utakavyoongeza mishahara. Yani ni mfumo wa usimamizi wa biashara nzima. Huo ni mfumo, huo ni P ya kwanza ambao ni process. Alafu P ya pili ya msingi sana ambayo inazungumziwa hapa ni P ya people. Hii ni watu. Watu ni muhimu sana katika kwenye biashara yako. Kumbuka mali ni watu. Bila watu huwezi kufanya biashara. Au watu sasa ni kundi lote kuanzia wafanyakazi wako, wabia, washirika na wateja wa nje. Yaani wale watu wanakuja kununua bidhaa zako. Na P ya tatu huwa ni product. Hii product ni ya msingi sana. Watu wengi huchemka sana kwenye product na nitaielezea siku zijazo. Product ni bidhaa yenyewe. Lakini watu wengi hufikiria kwamba kwa kuwa na product tu basi mambo yote yatakwenda vizuri. Ni kosa kubwa sana. Inafaa kwanza utizame kwanza, tengeneza mfumo. Huu mfumo uanza kwanza na proposal. Proposal huja baada ya tafiti kuhusu tatizo ambayo inakumba jamii yako. Kwa hiyo ukishafanya tafiti kuhusiana na tatizo kumba jamii yako, utaandika proposal na kisha utatengeneza mfumo mzima, na baadaye hapo utaanza ndo kuajiri sasa, kwa sababu watu wale unaowachukua wale watu mbalimbali ambao wanakuja kwenye kazi yako watakuja kufiti kwenye mfumo. Mfano, mfumo wako utaonyesha unahitaji wahasibu wangapi, utahitaji labda HR wangapi, utahitaji kuwa na labda na nani secretary, kazi secretary atafanya kazi gani. Hii mambo yote itaambiwa na mfumo. Na hizi P tatu ni za msingi sana, ndio zimefanya kwamba biashara nyingi wakati mwingine zinayumba, si kwa sababu ya mitaji. Mitaji mimi huwa nakataa kabisa. Issue hii ni hizi P tatu, na pia kwanza hii process inaweza kuchukua hata miaka mingi. Si ajabu hata makampuni makubwa unayojua wewe mara nyingine yamesimama kwenye kichwa cha mtu mmoja, yani yanaishi ndani ya mwili wa mtu mmoja, yani akiugua na biashara nayo ugua, akisafiri biashara usafiri, akifariki biashara nazo umfuata kaburini. Ni kosa kubwa sana ambalo hata babu yangu mimi alifanya kosa hilo, kwa sababu alikuwa tajiri mkubwa kupitia kilimo, lakini bahati mbaya sana ilipotokea amefariki, biashara zake zote, mali zake zote zilifutika sana kutokana na kwamba hakuwa na process, hakuwa na mfumo ambao, hakuwa na kampuni. Yeye alikuwa anaendesha biashara yake kwa jina lake mwenyewe. Ukiamka asubuhi anasimamia mambo yake mwenyewe. Kwa hiyo hii ni issue ya msingi sana kuhakikisha kwamba tunatengeneza mfumo kwenye biashara. Lakini pia pili ambao pia ni pasua kichwa, hii hawa ni watu, ni kazi kubwa sana. Watu hawa wahusisha wafanyakazi kama nilivyokueleza, wateja wa nje yani, lakini pia wabia na washirika. Na mimi nasema wateja hugawanyika katika namna mbili. Kuna wateja wa ndani na wateja wa nje. Kwa hiyo watu wanaweza kugawanyika kwenye makundi makuu mawili. Wateja wa ndani wale washirika, wabia, wafanyakazi wale wa ndani. Alafu wateja wa nje ni wale wanakuja kununua bidhaa na kwenda zao, hawahusiani kabisa na biashara yako. Kwa hiyo hii people nayo huwa ni changamoto, ni pasua kichwa, kwa sababu inahitaji uwe na watu sahihi katika biashara yako, hasa wafanyakazi. Hapo ndo kuna kazi kubwa sana. Kwa sababu kitu cha kwanza ambacho itabidi uwe nacho, kwanza uwe na wafanyakazi ambao ni competent, ambao wanaweza kufanya wakatafsiri maono yako, lakini pia wawe wana na passion sawa, wanapenda kile kitu unachofanya, yani watu wawe sahihi. Kumbuka pia wafanyakazi watategemea pia na wewe namna unavyowatreat, namna unavyoishi nao. Na kumbuka wafanyakazi wakiwa na furaha, biashara yako itakuwa na furaha, itapendeza. Kwa sababu gani? Wafanyakazi wenye furaha utawahudumia wateja vizuri, wateja wa nje, na wateja wakiwa na furaha basi watakuja wengi zaidi, wataambizana na biashara itavutia watu wengi sana. Biashara ikivutia watu wengi sana, kinachotokea ni nini? Utatengeneza faida kubwa sana kwa biashara yako, na faida ikiwa kubwa sana kwa biashara yako, ina maana sasa biashara inakuwa, gawio linakuwa kubwa zaidi kwa wabia na washirika. Ina maana biashara nzima hutegemea pale kwenye watu, lakini sana sana inaanza na wafanyakazi, au sio? Na hii ya P ya tatu ambayo ni product, hiyo ni watu, ni bidhaa hiyo. Hii P ya tatu ni product ambayo ni bidhaa. Bidhaa ni muhimu sana izingatie mahitaji ya jamii, kwa sababu dunia tulionayo sasa hivi ni customer to business, ni dunia ambayo wateja huamrisha biashara izalishe nini.
Na sio kinyume chake, sio B2C. B2C ni business to customer. Zamani biashara ilikuwa inaamrisha wateja watumie nini. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya tafiti kama tulivyosema kwenye ule mfumo mwanzoni kabisa, kwa kwamba unazalisha bidhaa ambayo watu wanaitaka, lakini pia bidhaa sharti ibebe brand, brand, brand. Na issue ya brand nitakuja kuelezea siku za usoni kuhusiana na branding. Branding ni issue kubwa sana ambayo pia unaweza ukashangaa, si kwamba pengine KFC, unafahamu biashara KFC ya kuuza kuku. Kuku huyo Uswahilini tunayemjua, lakini angalia KFC, tembea duniani kote, ina zaidi ya migahawa 30,000 na kwenye nchi zaidi ya 150, ambapo kuku huyu huyu anauzwa kwa bei zaidi ya 30,000 kwenye hizo migahawa ya KFC. Hiyo ni brand hapo, inauzwa brand, hauzwi kuku hapo. Na ukisikia kampuni kama Coca-Cola inauzwa, si kwamba zinauzwa chupa au majengo, pale inauzwa brand ya Coca-Cola. Kwa hiyo issue ya bidhaa ni issue muhimu sana, ikajenga bidhaa ikaambatana sambamba na brand. Na mara nyingi mimi naambia watu, tengeneza kwanza brand kabla hujatengeneza biashara. Itakuwa mada wakati mwingine. Haya ni masomo kutoka Chuo Kikuu cha Mtaani, kitivo cha misukosuko, na mimi naitwa Aje Farmer ama Daktari Mkulima. Na pengine unahitaji kujifunza zaidi kuhusiana na mambo haya ya biashara na mambo kadha wa kadha, usikose kuni WhatsApp moja kwa moja kwa namba simu 0743 812 853. Imekuwa wakati mzuri sana kuzungumza nawe, na hii ni Jumatano moto moto kutoka kwa Aje Farmer, Daktari Mkulima.